Sasa ukubwa au udogo wa tatizo ambalo mtu anakuwa analipitia huwa ni mtazamo zaidi kuliko uhalisia. Yaani kinachofanya uone kwamba nimepata shida sana mimi, au ilikuwa kawaida tu, kuliko uhalisia wake, huwa mtazamo wako ndio unaoongea. Kwa sababu tatizo lile lile ambalo unasema ni kubwa, kuna mwingine pia amelipitia hilo hilo au lenye ukubwa kuliko wao, afu akachukulia kawaida. Lakini hilo hilo ambalo pia umesema ni dogo, kuna mwingine amewaza hadi kujinyonga au amejiua kabisa kwa sababu ya hilo hilo ambalo wewe umechukulia kawaida tu. Kwa maneno mengine sasa ni kwamba ukubwa au udogo ni mtazamo. Hakuna tatizo dogo wala kubwa, ila mtazamo ulionao tayari, mindset ndio inayosema hili tatizo ni kubwa na hili tatizo ni dogo, kawaida. Yeah. So hata shetani sasa akitaka kukuharibu atakupa mtazamo ambao sio sahihi kuhusu tatizo. Sasa kabla hatujafikia hatua ambayo shetani akaanza kutudanganya kwa mitazamo yake, ni vizuri tukajua kwamba mtazamo wa Mungu, mtazamo wa Biblia ukoje kuhusiana na changamoto ambayo unaweza kuwa unaipitia. Mungu anawaza nini? Mungu anaiangaliaje changamoto hii akiilinganisha na wewe? Kwa sababu unaposema ukubwa na udogo ni kipimo, lakini hichi kipimo unalinganisha na nini? Hapo ndipo ambapo shetani anaweza akatumia kukutesa na kukudanganya au kukupelekea ukafanya maamuzi ambayo sio sahihi. So ukiangalia katika Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 13, neno la Mungu linasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, lililo kawaida ya wanadamu, lililo kawaida ya wanadamu. Huu ndio mtazamo wa Mungu unapopitia jaribu lolote. Anasema hivi, ni kawaida, tena sio kawaida kwa Mungu, kawaida kwa wanadamu. Ingekuwa tunasema ni kawaida kwa Mungu, ingesema sasa huyo si Mungu. Lakini anakuambia no, no, ni kawaida kwa wanadamu. Kwa maana kwamba wako wanadamu wengine tena duniani hapa hapa ambao wanapitia tatizo kama hilo ambalo unalipitia na hawajadhulika, hawajapata pressure, hawajaamua kunywa sumu, hawajaamua kujinyonga. Wapo wanadamu. Lakini wapo ambao wameshapitia tatizo kama hilo na wameshinda. Okay? Kwa hiyo ndio maana anasema ni kawaida kwa wanadamu. Lakini kitu ambacho shetani atajaribu kukwambia ni kwamba hakuna hili limezidi. Hakuna tatizo mtu anapitia kama hili. Kwa nini mimi tu? Mimi mbona yanazidi? Si kweli, ni kawaida kwa wanadamu. Ili unaloliona wewe kwamba ni la ajabu, Biblia inasema ni kawaida kwa wanadamu. La sivyo Mungu asingeliacha ukalipitia wakati anajua kabisa hili si kawaida kwa wanadamu, alafu wewe ni mwanadamu. Sio kama unanipata pale. Kwa hiyo acha kukubali kudanganywa na shetani. Chukua mtazamo hii, ili ni jambo la kawaida na lina solution, linasovika.